Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya kwa kipindi cha kuanzia tarehe 1 mwezi wa 4 hadi tarehe 11 nimeweza kufanya msako wa nguvu na doria za nguvu kwenye maeneo mbalimbali ya jiji letu la Mbeya, na katika doria hizo pamoja na misako ambayo tumeifanya tumeweza kupata mafanikio ya kukamata watuhumiwa 44, kati yao wanaume ni 41 na wanawake ni 3. Watuhumiwa hao sasa ni kati ya wale watuhumiwa ambao walifanya makosa. Yapo makosa ya mauaji, ya unyang'anyi wa kutumia silaha, kuvunja nyumba usiku na kuiba, utapeli, wizi wa mifugo, kupatikana na madawa ya kulevya pamoja na pombe ya haramu ya gongo. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watu wawili mpaka sasa hivi kwa tuhuma za kujihusisha na kosa hilo nililotaja la unyang'anyi wa kutumia silaha ambalo mlilisikia kwamba lilitokea tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2023 majira ya saa 7:30 za usiku huko katika mlima wa Msangamwelu wilaya ya Mbeya vijijini katika barabara kuu ya Mbeya Mkwajuni, na watuhumiwa wakiwa na wenzao. Hao watuhumiwa wawili ambao nimekwisha wataja walikuwa na wenzao na walikuwa na silaha mbalimbali. Waliweza kuweka magogo kwenye barabara na kuteka magari mawili yaliyokuwa yakitokea Mkwajuni kuelekea mji mdogo wa Mbalizi yakiwa yamebeba bidhaa mbalimbali pamoja na wafanyabiashara. Kwa hiyo watuhumiwa waliweza kupora fedha na vitu mbalimbali, na vyote hivi vikiwa na thamani ya shilingi milioni 11,190,000 pamoja na simu za mkononi, mabegi pamoja na vitu vingine vidogo vidogo, na kisha kutoweka navyo. Baada ya tukio hilo, jeshi la polisi kupitia vikosi ambavyo vimeundwa vya kupambana na makosa haya liliweza kufanya misako maeneo mbalimbali na kuweza kuwakamata watu wawili ambao mpaka sasa hivi tunaendelea kuwashikilia na kuwahoji zaidi ili waweze kuzalisha na kukamata mnyororo mzima ambao unahusika katika masuala haya ya unyang'anyi wa kutumia.